Karibu katika Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Huu hapa ni muhtasari wake. Waziri wa Nishati ameitaka EWURA kuhakikisha hakuna mfanyabiashara anayeficha mafuta.
Kana kwa suppliers. Sitarajii kuona kwamba nao wanashindwa kupakia mafuta, ili tuhakikishe wakati wote tuna mafuta ya kutosha.
Wizara ya Katiba na Sheria imepanga kuimarisha nidhamu na tija.
Kuongeza ubunifu, juhudi na uwajibikaji na ari ya kufanya kazi. Aidha, kwa upande wa watumishi, ninawasihi kuendelea kuzingatia maadili ya utumishi wa umma.
Na katika michezo, Makonda ataka uzalendo utawale kwa Dar City.
Wenye vipaji, nendeni mkijua ya kwamba Tanzania inawadai, inawadai ushindi, inawadai rekodi njema.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima Media, naamini kabisa wewe ni mzima wa afya kama ambavyo sisi ni wazima wa afya. Karibu katika Matukio Daima habari kwa siku ya leo, na tutakao kusomea habari hizi, jina langu ni Emmanuel Manonga.
Na mimi ni Beldina Majinge.
Nikukaribishe tuwe sote kuanzia mwanzo hadi tamati ya habari hii. Tukianzia mkoani Dodoma, Waziri wa Nishati Mheshimiwa Deogratias Ndejembi ameitaka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA kuhakikisha kuwa hakuna mfanyabiashara anayeficha mafuta kwa kisingizio cha kusubiri bei za mafuta zipande kutokana na mgogoro unaoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati ambapo umepelekea baadhi ya nchi kukutana na changamoto za upatikanaji wa mafuta.
Akizungumza jijini Dodoma katika kikao na taasisi za wizara zinazosimamia sekta ya mafuta, Ndejembi ameeleza kuwa nchi ina usalama mkubwa wa mafuta na kwamba serikali imejipanga vizuri kuhakikisha wananchi katika maeneo yote wanapata huduma bila kikwazo. Hivyo EWURA anapaswa kuhakikisha hakuna mafuta yaliyofichwa katika maghala ya kuhifadhia mafuta.
Kwa hiyo upatikanaji wa bidhaa hii ya mafuta umekuwa ni mgumu kidunia, sio sisi tu Tanzania. Lakini kwa jitihada kubwa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu tumeweza kuhakikisha kwamba tunapata mafuta wakati wote. Sasa nielekeze EWURA kuhakikisha mafuta yote yaliyokuwa hapa nchini, hakuna depo lolote ambalo linaficha mafuta haya kwa kusubiri bei zizidi kupanda duniani. Hakikisheni wakati wote mafuta yanapatikana kuanzia Dar es Salaam mpaka Kyerwa, mafuta yawe yanapatikana wakati wote. Sitarajii kuona watu wakisema hawana mafuta wakati madepo yana mafuta. Tufanye kazi kwa jirani zaidi na wenzetu wa TRA kuhakikisha yale mafuta ambayo yameshapata clearance yanatoka kwa haraka kwenye madepo ili yaweze kuwafikia wananchi. Kwa sababu na yenyewe kuna changamoto, saa zingine utoaji wa mafuta kwenye madepo unakuwa na yenyewe wa taratibu. Kwa hiyo tuhakikishe mafuta yanapatikana. PBPA tuhakikishe kwamba mafuta yote ambayo mmeingia mikataba yanafika hapa nchini, na tusisubiri kwamba yako njiani. Tuhakikishe na tukague kwamba ni meli ipi, ipo wapi, inafika lini. Kwa nini nasema hivi? Nimeangalia mwenendo duniani, kuna meli nyingine zinageuzwa zinapelekwa kwenye masoko ambayo hayana mafuta kwa sababu wanapata faida mara mbili mara tatu. Sasa watatuacha sisi kutokuwa na mafuta hapa. Sasa katika hili iundwe timu ya PBPA, EWURA, TPDC na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha tuna track meli hizi kwamba mzigo wote uliodhamiriwa kuja Tanzania unafika Tanzania kwa wakati. Ni jambo moja kusema meli ziko njiani, lakini ni jambo jingine meli kushusha mafuta haya na kufika. Tuhakikishe mafuta haya yanafika Tanzania. Lakini katika hili sitarajii kuna kampuni yoyote ambayo mmeingia nayo mikataba ya kutuletea mafuta kama taifa italeta taarifa ya force majeure. Sitarajii. Kwanza ninakataa taarifa yoyote ya force majeure. Force majeure ni kushindikana kwa kutekeleza mkataba. Kwa anaweza kawa mtu akatokeza akasema mimi nimeshindwa kutekeleza mkataba wangu, akatuweka sisi katika hali mbaya ya upatikanaji wa mafuta. Mikataba ilishaingiwa, hatutarajii.
Wao wasosi mafuta kokote wanakojua yanapatikana. Sisi tunachotaka katika soko letu ni mafuta yafanyaje, yafike. Lakini vile vile TPDC kuhakikisha kwamba mafuta yote ya miezi ambayo bado hatuna yanafika nchini. Na hii katika hili elekezo nililolitoa, maelekezo niliyotoa kwa PBPA ya hatutokubali force majeure, ina maana na nyinyi kwa ukaribu zaidi, na nyinyi kwenye timu ile ya PBPA mnaingia EWURA, TPDC na PBPA na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa sitarajii kwamba kule yanakopatikana kwa suppliers, sitarajii kuona kwamba nao wanashindwa kupakia mafuta, ili tuhakikishe wakati wote tuna mafuta ya kutosha hapa nchini. Niwahakikishie Watanzania mafuta tunayo, na serikali itafanya kila liwezekanalo kuhakikisha shughuli ziendelee kama kawaida kwa upatikanaji wa mafuta wa wakati wote. Kwa hiyo kuanzia leo natarajia kuona EWURA mpo barabarani kwenye madepo kuhakikisha hakuna mafuta yanayofichwa, ili watu kusubiria ile speculation ya bei kwamba bei itapanda na kadhalika. Lakini PBPA nataka tuanze kupeana taarifa za kila siku za haya mafuta yanayokuja ili tuhakikishe tuna usalama. Vivyo hivyo TPDC. Ndugu zangu, inatakiwa tuwe macho, kwa sababu bidhaa ambayo sisi tunaitaka na tunaitarajia ifike, kuna wenzetu hawana. Natolea mfano, kuna nchi moja ambayo hivi ninavyozungumza sasa bei zimepanda kwa 30% za ununuzi. Kwa hiyo kuna meli ambazo zinatamani kuyapeleka hayo mafuta kwenye nchi hiyo ambayo imeshapanda 30%. Sasa sisi lazima tuwe macho ili kuhakikisha meli zote za Tanzania zinakuja Tanzania. Nadhani tumeelewana. Katibu Mkuu, utaratibu hili, na mimi nitapokea taarifa kutoka kwako siku hadi siku. Tunaona hali inavyozidi kwenda na tunaomba vita hiyo iishe haraka, ile chokehold iliyokuwepo Strait of Hormuz iweze kuachiwa. Lakini changamoto ambayo na yenyewe ipo nyingine tunaiona ni kwamba hata chokehold ile ikiachiwa, kwa sababu katika production ya crude.
Na tukielekea jijini Dodoma, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Juma Homera amesisitiza umuhimu wa nidhamu, weledi, mshikamano na uwajibikaji kwa watumishi wa Wizara ya Katiba na Sheria ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma za haki kwa wakati na kwa ufanisi.
Akizungumza hii leo jijini Dodoma katika ufunguzi wa kikao cha baraza la nane la wafanyakazi wa wizara, Dr. Homera amewataka watumishi kujitathmini katika utendaji wao wa kila siku.
Kuhakikisha haki kwa wakati na kwa usawa na kuimarisha maadili, uwajibikaji na ufanisi katika taasisi za umma. Ila ahadi hizi zisionekane kuwa ni za kisiasa pekee. Wizara ya Katiba na Sheria tunapaswa kuzitafsiri katika mpango wa bajeti wa mwaka 2026/27 kwa kuainisha afua, kubainisha kazi na kutenga bajeti kwa ajili ya utekelezaji wake. Wizara yetu itaendelea kuimarisha utawala wa sheria, upatikanaji wa haki kwa wakati, mapito ya sheria mbalimbali ili ziendane na mabadiliko ya kijamii na kiuchumi, pamoja na kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za kisheria. Aidha, tutaendelea kusimamia maadili ya watumishi wa umma, kujenga uwezo wa watumishi na kuimarisha taasisi zilizo chini ya wizara ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Ndugu wajumbe, napenda kutoa rai kwa management kuendelea kuimarisha utamaduni wa ushirikishwaji wa watumishi katika kupanga na kutekeleza majukumu ya wizara. Watumishi wanaposhirikishwa ipasavyo huongeza ubunifu, juhudi na uwajibikaji na ari ya kufanya kazi. Aidha, kwa upande wa watumishi, ninawasihi kuendelea kuzingatia maadili ya utumishi wa umma, kufanya kazi kwa bidii, kwa uadilifu na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo, lakini bila kusahau ubunifu, upendo, mshikamano na uwajibikaji kwa ujumla. Tunahitaji wizara yenye nidhamu, weledi, mshikamano na inayowajibika kwa wananchi. Kwa hiyo wizara yetu lazima tujikite kwamba je, tunawajibika kwa wananchi?
Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye ni mwenyekiti wa baraza hili, niseme tu kwamba wizara yetu imekuwa na matokeo chanya. Tumejionea msaada wa kisheria ambao umefanyika kuanzia mwaka 2020, 24, 2023, 2026. Kwa mfano tu ni kwamba watu zaidi ya milioni 4,100,000 walifikiwa kwenye msaada wa kisheria wa Mama Samia Legal Aid Campaign, ambayo sio jambo dogo, na watu wengi wamenufaika. Wako watu walizulumiwa nyumba zao wamerudishiwa, wako watu walizulumiwa mashamba wamerudishiwa, wako watu walishindwa kuelewana kwenye mirathi wamepatana. Na hii ni kazi ambayo imefanywa na wizara hii. Hakika watumishi, tembeeni kifua mbele, mmefanya kazi kubwa. Niseme tu Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye mwenyekiti wa baraza hili, ni matumaini yangu kwamba mtajadili kwa kina taarifa na mapendekezo yaliyopo mbele yenu, mtatoa maoni yenye kujenga na hatimaye mtapitisha bajeti itakayowezesha wizara kuendelea na majukumu yake kwa ufanisi katika mwaka wa fedha mwaka 2020/26 2027. Niseme tu kwamba licha ya mafanikio hayo na namna ambavyo tunajitoa kwenye wizara yetu ya Katiba na Sheria, nina imani kubwa mwaka 2026 na 27 tunakwenda kuwafuta machozi wa Tanzania wenye changamoto kubwa za kupata msaada wa kisheria, na tutahakikisha kwamba tunafanya kazi kwenye mikoa yote Tanzania bara na visiwani, ili Watanzania ambao hawana uwezo wa kufika mahakamani, hawana uwezo wa kuendesha kesi, tutajikita na usuluhishi. Yale yatakayoshindikana yatakwenda mahakamani. Kwa nina imani timu hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na kwa bahati nzuri hapo kwenye baraza najua mtajadili kwenye bajeti, mojawapo ya kazi tunayokwenda kuifanya ni kusogeza huduma kwa Watanzania wenye changamoto za kupata msaada wa kisheria.
Mkutano huu unafanyika katika kipindi muhimu sana kwa taifa letu, ambapo serikali inatarajia kuanza kutekeleza kwa vitendo Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Sekta yetu ya sheria sio tu muhimili wa utawala wa sheria, bali ni nguzo kuu ya maendeleo ya taifa, kwani bila mfumo imara wa sheria, haki na usimamizi wa taasisi, maendeleo endelevu hayawezi kupatikana.
Na tukielekea mkoani Morogoro, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Emmanuel Nchimbi amezindua mfumo wa kisasa wa kutabiri kiasi cha maji kwenye mito, hatua inayolenga kuimarisha usimamizi wa rasilimali za maji na kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa taarifa sahihi nchini.
Uzinduzi huo umefanyika katika bwawa la Mindu mkoani Morogoro, ambapo pia alijionea juhudi zilizofanywa na Wizara ya Maji katika utunzaji, ulinzi na uendelezaji wa rasilimali za maji kwa manufaa ya wananchi.
Ya maji ya mwaka 2002 toleo la 2025 inasisitiza upatikanaji wa maji safi na salama kwa Watanzania wote. Lakini vile vile kutokana na kufuata vizuri na kuitekeleza sera hii, katika miaka michache iliyopita Tanzania imepata mafanikio makubwa sana katika kufikishia watu maji safi na salama. Hivi leo tunavyoongea, zaidi ya asilimia 85.2 ya Watanzania walioko vijijini wanapata maji safi na salama, na zaidi ya asilimia 92.5 ya Watanzania walioko mijini wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo natoa wito kwa wizara zote, taasisi zote za serikali, taasisi za umma kujenga mtandao wa ushirikiano katika kuzikabili, kuzitatua na kuzirekebisha changamoto za maji, ili mwisho wa siku dhamira ya rais wetu ya kuwa na nchi ambayo imeondokana na changamoto za ukosefu wa maji, maji safi na salama iweze kufanikiwa. Lakini vile vile dhamira ya kulinda vyanzo vya maji.
Itoshe kusema Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo ya Watanzania. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mimi Juma Aweso nikiwa na naibu waziri kaka yangu Injinia Kundo, katibu mkuu wa Wizara ya Maji, Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji, management ya Wizara ya Maji na watendaji wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania waishio mijini na vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Kwa kupitia wataalamu wa ndani tuliamua kutengeneza mfumo ambao unakusanya data kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa TMA pamoja na vituo vilivyoko katika maeneo yetu yote nchini yanayokusanya takwimu za viwango vya maji kwenye mito yetu. Baada ya mchakato huo tunapata utabiri wa zaidi ya siku 10 mpaka miezi 3. Hivyo kwa mfumo huu unaturahisishia sisi kuchukua hatua za haraka kama kutakuwa na upungufu, kwa maana itaonyesha kama trendi ya mfumo huu utaturahisishia kujua ni kiwango cha maji kiasi gani kinaingia kwenye bwawa na bwawa lile litakuwa linaweza likajaa maji kwa muda gani na ni wakati gani tunaweza tukaruhusu maji yakapita kwenye ile bwawa kwa ajili ya usalama wa lile bwawa, na wakati mwingine kujua kiwango cha maji kinachohitajika kwa wadau wetu mbalimbali. Hivyo inakuwa ni mfumo ambao unaweza kututolea taarifa sahihi na kwa wakati sahihi.
Jumla ya vipindi 30 vimefanyika katika vyombo mbalimbali vya habari na ikiwemo pia uwekaji wa mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maji inayoendelea kujengwa na kuhamasisha jamii katika kuhifadhi vyanzo vya maji na kuimarisha mbinu za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Tunachukua ahadi mbele yako serikali ya mkoa kwamba tumeweka ahadi ya kuwa walinzi wa mazingira na kudhibiti na kulinda vyanzo kama tulivyosema kule kwenye bwawa la Mingo. Lakini tunaamini kwamba hizi kufanyika kwa tafiti za maji na uoto wa asili na masuala mengine yote, tutafanya kazi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa karibu sana, pamoja na mambo mengine ni kufanya kazi kwa karibu sana na ofisi yako.
Na sasa turejee mkoani Iringa ambapo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza faida na changamoto za kutumia mitandao katika masomo hasa kipindi hiki cha mitihani, huku wakieleza kuwa mitandao ina manufaa mengi zaidi licha ya kudumaza vichwa vya wengi, huku wakishindwa kutumia ujuzi wao binafsi.
Tunaona teknolojia kila siku inakuwa. Leo unaweza kutuma taarifa ukiwa Iringa, ukatuma kwenda Marekani, ukatuma kwenda sehemu nyingine popote tu duniani kwa sababu ya teknolojia, kwa maana ya mtandao.
Mtandao unaathiri vipi nidhamu ya kusoma na wanafunzi kwa wanafunzi wa chuo?
Mtandao unaathiri pia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wakati mwingine hatutumii mtandao kwa matumizi sahihi ambayo yanakubalika. Kwa mfano kwenye nchi tunaweza tukaona mtandao umetumika kufanya uchochezi na vurugu kwa sababu ya mtandao. Ni tofauti na kule nyuma, vurugu zilikuwepo, lakini sio kama sasa. Sasa hivi taarifa inaweza kutoka hapa ikaruka ama ikarushwa mbali. Kwa hiyo inaweza kuwa ni sehemu pia ya kuathiri ama kuchochea mambo mengine ambayo sio.
Ni mikakati gani inaweza kusaidia kwa wanafunzi kutumia mtandao vizuri kwa ajili ya masomo?
Mimi mkakati wa kwanza ambao naweza kusema mimi mwenyewe ndio mkakati. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndio mtumiaji wa huo mtandao, na kama ni mtumiaji wa huo mtandao naweza kujiwekea mikakati. Naweza nikawekewa mikakati kama sheria, na hizo sheria pia nisizifuate. Nikawekewa utaratibu na huo utaratibu pia nisiufuate. Lakini mkakati wa kwanza ni mimi mwenyewe ambaye ninahusika na huo mtandao husika.
Yao kwa sababu huwawezesha kuassess vyanzo mbalimbali vya taarifa za kimasomo na huwasaidia kujihusisha na watu mbalimbali kwenye masomo yao. Pia huwasaidia kutafuta na kutambua vitu mbalimbali ambavyo vinaboresha masomo yao.
Mitandao ya kijamii unasaidia kuboresha uelewa kwa sababu tunajifunza vitu kutoka mitandaoni. Mitandao inatoa notes, inatoa lecture mbalimbali kwenda katika mfano YouTube au Google, unaweza kupata notes na kujifunza pia ukapata uelewa zaidi, maana unakutana watu wamezielezea kitu kimoja kwa namna moja au nyingine.
Nikanunua bando alafu kwa wakati huo nisitumie kwa sababu ya changamoto ambazo ziko kwenye mtandao. Hiyo ni changamoto ya kwanza kwa mwanafunzi. Lakini changamoto ya pili kwa mwanafunzi ni matumizi mabaya. Mimi naweza kuita kwangu kama ni changamoto. Mtandao mwanafunzi ama wanafunzi wametumia vibaya. Kwa hiyo Pelekea kuwa ni changamoto, na ikiwa ni changamoto, ndani ya changamoto tutakuwa na hasara pia ndani yake. Tumeona 2025 ile Disemba 29 tumeona changamoto za mitandao, namna ambavyo zilihusika pia, kwa sababu vurugu na zilitokea kwa sababu ya taarifa. Mtu yuko Mwanza aliwasiliana na mtu wa Arusha na sehemu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna moja au nyingine mtandao unaweza ukawaathiri hasa vijana ambao ni wanafunzi, tuseme kwa level ya chuo, kwa sababu 90% wao wanatumia mtandao. Kwa hiyo mimi kwangu naiweza kuiona pia ni sehemu ya changamoto.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora limshikilia kijana mmoja aliyetambulika kwa jina la Ibrahim Kitundu mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa kata ya Ipuli kwa tuhuma za kufanya shambulio la aibu la kumuingizia na kumnyonyesha uume mtoto mkazi wa mtaa wa Nyerere kata ya Ipuli manispaa na mkoa wa Tabora.
Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Abwao, akisema kuwa mtuhumiwa huyo alimlaghai mtoto na kumpeleka katika moja ya banda la kurushia movie na kumtolea uume wake.
Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio la shambulio la aibu ambalo lilitokea tarehe 22 mwezi wa tatu majira ya saa 6 za mchana huko kwenye maeneo ya mtaa Nyerere, kata ya Ipuli, manispaa na mkoa wa Tabora. Alifanyiwa shambulio la aibu kwa kunyonyeshwa sehemu za siri na Ibrahimu Kitundu mwenye umri wa miaka 18, Mnyaturu na mkazi wa Ipuli. Ni kwamba siku hiyo ya tarehe 22 majira ya saa 6 mtuhumiwa alimchukua huyu mwanga na kutoka naye nyumbani kwao na kumpeleka kwenye kibanda cha kurushia nyimbo za filamu kilichopo mtaani kwao, kisha akamdanganya na kumwekea sehemu zake za siri mdomoni na kumtaka azinyonye. Mwanga alifanya kama alivyoelekezwa na baadaye alimwacha. Hata hivyo, waliomuona akiwa anamchukua mtoto huyo walimfuatilia na kumkuta mwanga akiwa ndani ya kibanda hicho huku akiwa anatapika. Katika mahojiano, mtuhumiwa amekiri kufanya kitendo hicho na anaeleza kwamba alishawishiwa na msanii mwenzake ambaye ni mwanamke kwenye kikundi cha kuigiza kinachoitwa Nyanyembe Film ili kutimiza masharti ya mganga ambaye aliwataka kupaka dawa na baadaye wakutane kimapenzi na kisha kwenda kumnyonyesha mtoto wa kiume, na waliahidiwa kwamba watapata mafanikio kwenye shughuli zao kama watafanya hivyo. Mtuhumiwa anashikiliwa kwenye kituo cha polisi na chanzo cha tukio hili ni zile imani za kishirikina ambazo wamekuwa nazo na hatua nyingine za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Mimi nishukuru jamii kwa kutupa ushirikiano na kuweza kumkamata mtuhumiwa huyu. Niombe jamii ya Wanatabora kuendelea kutupa ushirikiano. Kwa pamoja tukemee matukio ya ukatili, tuhakikishe kwamba wale wanaothubutu kufanya wanachukuliwa hatua, na hii itakomesha matukio hayo kwenye jamii, kwa maana kwanza jamii inatakiwa kuyakataa, na kwa pamoja tutaweza kukomesha matukio ya ukatili.
Na habari hiyo kutoka mkoani Morogoro ndio inatufungia habari zetu za kimataifa. Lakini tukigeukia katika anga la michezo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Paul Makonda ameipongeza timu ya mpira wa kikapu ya Dar City kwa kuweka historia kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kushiriki mashindano ya kimataifa ya mpira wa kikapu Afrika. Akizungumza leo hii katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakati wa hafla ya kuiaga timu hiyo kabla haijaelekea Afrika Kusini kushiriki michuano hiyo, Makonda amesema hatua hiyo ni ya kihistoria kwa taifa na inaashiria mwanzo mpya wa maendeleo ya mchezo wa kikapu nchini. Tupate taarifa zaidi kutoka studio.
Leo ni miongoni mwa siku zinazoleta taswira mpya na kuanza kuandika historia mpya katika wizara yetu ya Michezo, Habari, Sanaa na Utamaduni kupitia mpira wetu wa kikapu kuingia kwenye timu bora 8 zinazokwenda kushindana South Africa kwenye mashindano ya Afrika. Nimefuatilia kwa kina historia Ya mpira wa kikapu kwenye taifa letu. Ni ukweli pasipokuwa na shaka, Dar City mmepata heshima ya kuandika historia ya taifa letu la Tanzania kwa mara ya kwanza tangu mashindano haya yaanzishwe duniani, wa Tanzania kushiriki kwenye mashindano ya Afrika. Historia hii mnayoiandika inaenda kuleta chachu na kuongeza hamasa kwa vijana wengi kwa kuona mchezo wa kikapu au mpira wa basketball si tena mchezo wa watoto wa matajiri tu, si tena mchezo wa watu kujiburudisha na kujinufaisha, bali ni mchezo unaojenga uchumi na kubadilisha taswira za familia zetu kwa watu wenye vipaji. Nendeni mkijua ya kwamba Tanzania inawadai, inawadai ushindi, inawadai rekodi njema, inawadai historia itakayobeba vizazi vinavyokuja. Ni matumaini yetu kama wizara, mafanikio mtakayoyapata yawe chachu ya kuwafanya watu wengine wajitokeze kuanzisha timu nyingi za basketball ili tuwe na ligi kubwa yenye ushindani na iwe ligi bora inayoweza kuchukua nafasi ya pili, ya tatu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa bara zima la Afrika. Mnafahamu mchango wa Simba na Yanga kwenye mashindano ya African Championship. Na nyinyi tunaomba kama ambavyo Simba na Yanga walifungua milango, tukaona Namungo, tukaona KMC, tukaiona Azam, tukaona timu zingine zimeingia kwenye mashindano ya Afrika. Naombe na nyinyi Dar City mkafungue milango ya kusababisha Tanzania tuwe na timu zaidi ya moja zitakazokwenda kwenye mashindano ya Afrika. Tumeanza kuongea na wafadhili ili kuifanya timu yetu iwe na ushindani, lakini na mazingira mazuri ya timu zetu kufanya vizuri. Nao furaha ya kwamba CRDB imekubali kuwa mfadhili wenu mkuu kwenye ligi ya hapa ndani kuanzia pale ambapo rais wetu atakapopata nafasi ya kukutana nao. Lakini la pili, tumeanza kuangalia maeneo ili tuweze kujenga viwanja vingi vya basketball na kupelekea mashindano haya yakifanyika basi yafanyike katika mazingira bora.
Naam, na taarifa hiyo ya michezo ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla ya kutamatisha tusikie tena muhtasari wake.
Karibu katika Matukio Daima habari kwa siku hii ya leo. Hapa ni muhtasari wake. Waziri wa Nishati ameitaka EWURA kuhakikisha hakuna mfanyabiashara anayeficha mafuta.
Kana kwa suppliers. Sitarajii kuona kwamba nao wanashindwa kupakia mafuta, ili tuhakikishe wakati wote tuna mafuta ya kutosha.
Wizara ya Katiba na Sheria imepanga kuimarisha nidhamu na tija.
Kuongeza ubunifu, juhudi na uwajibikaji na ari ya kufanya kazi. Aidha, kwa upande wa watumishi, ninawasihi kuendelea kuzingatia maadili ya utumishi wa umma.
Na katika michezo, Makonda ataka uzalendo utawale kwa Dar City.
Wenye vipaji. Nendeni mkijua ya kwamba Tanzania inawadai, inawadai ushindi, inawadai rekodi njema.
Kwa niaba ya wote waliosikika na kushiriki kuandaa taarifa hizi, jina langu ni Beldina Majinge
na mimi ni Emmanuel Manonga.
Tunakusihi endelea kutufuatilia na kuwa nasi kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kwa jina la Matukio Daima.
Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Umehitimu darasa la 7, kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals. Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.